Taharakisha, ukimaliza kuna shughuli zingine huku nitakuhitaji.
Sawa madam. Haya.
Muondoke, mtoke, mrudi kule, mwende mcheze watoto, mcheze sana. Tony, kuna wageni walikuwa hapa jana, walifika?
Kuna wageni walikuja, madam.
Ulizungumza nao?
Niliongea nao, walikuwa wanakuulizia, sasa sijui walikuwa wanataka aje, kwa sababu hawakuniambia kitu walikuwa wanataka.
Walipewa namba ya simu?
Ah, sikuwapea.
Maana nimepata tu habari kwa mtoto ameniambia.
Ah, sikuwapea.
Na next time wakikuja huwa na namba ya simu unapeana.
Okay.
Yeah.
Unajua ninaogopa kupatia watu namba ya madam. Wanaweza kuwa maybe wabaya. Madam, na simu yangu iko na shida bana. Sijui kama unaweza nisaidia pesa ninunue simu nyingine. Sijui kama utanisaidia.
Tatizo kubwa. Unataka kununua simu mpya?
Nataka simu madam, hii imenisumbua.
Takaa chini, tutaangalia hiyo maneno tuone vile itakuwa.
Sawa sawa. Kuna jambo lingine hadi sina gumboots, alafu naona hapa ndani ni kama ni kuchafu chafu sana. Na kuna masamati, matope.
Ah, vitu za kazi, gumboots, apron ziko kwa store kule. Enda angalia kule utachukua.
Madam.
Na baada ya kazi kuna hiyo maji imewekwa dawa kunawa hiyo.
Na nikimaliza kuosha gari, alafu unaweza nipatia yako siku kama moja hivi ni at least nini nifanyako mambo yangu fulani fulani huku nje kidogo, at least kalesha ka siku kama moja hivi.
Hiyo sasa sitakuruhusu kwa saizi.
Yes.
Shari alitoka. Hao watoto watakuwa wanashughulikiwa na nani? Na unajua Sunday wakitoka kanisa mpaka warudishwe kwa compound vizuri. Utatulia.
Sawa madam, sawa tu.
Shughulika.
Sawa madam.
Wacha niangalie watoto huko, naona wanachokoza.
Sawa madam, sawa.
Madam.
Oh, Mr. C. Sasa.
Poa.
Kwani umekaa wapi? Unataka kuchezea wapi? Kwenda kusema nini?
Wapi mama yangu?
Nani? Huyu hapa. Hebu kuja hivi mama. Haya hapa na wewe. Ooh, good girl Stacy. Stacy. Ulikuwa unacheza? Oh, unafikiria nini? Mama tu. Sijali. Mama yuko.
Alienda wapi?
Penye alienda? Takwambia tu. Takwambia siku nyingine alienda safari ya mbali.
Mimi nataka mama yangu.
Unataka tu mama? Ah, alienda mbali. Sawa sawa. Alienda mbali. Atakaa miaka huko. Umesikia? Sijali. Atakuja enda huko siku nyingine. Si sahi. Sasa mkono ikoje sasa? Uko sawa? Tutakupeleka ufungue ama vipi? Si ulisema uko sawa? Ya, mmekuwa wapi kwani?
Kwa huko shamba.
Oh, mmekuwa shughuli za huko pia. Vijana yote.
Mama, njaa inatuuma.
Njaa.
Nimechapa huko kazi pia. Hiyo ndio mzuri hiyo inaitwa CPC mashambani. CPC wapi? Hebu mkaenda ya auntie, nafikiri auntie ameandaa lunch. Itakuwa sawa. After lunch mng'are. Yeah. Stacy. Ah, iko sawa. Nimeona hii ndakana utaenda watengeneze nywele mzuri.
Madam.
Watakushuka style gani?
Madam.
Yes.
Nataka kwenda kwa mamake.
Nani? Njoo. Na nini? Mmekuwa mkipiga story gani?
Huyu tulikuwa tunacheza, huyu akasema ati mamangu ako wapi?
Peke yake tu. Don't worry, young boy. Sijali. Niliwafundisha Jumapili nini? Ukisoma Zaburi 23, eh? Niliwaambia nasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Ni kweli. So mambo na hiyo story mnapiga wa alienda safari. Tunaambia wazazi wenu walienda safari. Eh? Na siku ikifika niliwaambia taenda kwao, na ni kitambo, si saa hii. Ni kitambo, sio saa hii. Mmesikia? Mcheze tuta nakana tununue zingine.
Yaani korokoro sijui imepanda namna gani. Ai. Hey. Yaani mahindi yenye tulikuwa tunanunua shilingi 50 korokoro moja. Sasa hii hata korokoro moja tunanunua shilingi 230. Uchumi imekuwa mbaya. Uchumi imekuwa mbaya sana. Ama hata pia mimi niongezeke mshahara hapa. Unajua kile kitu imepanda. Sukari kavutonje ilikuwanga shilingi 20. Sasa hii hata ukienda kwa duka wanakuambia hakuna sukari ya shilingi 20. Na hiyo ndio tulikuwa tumezoea. Na afu ndiye anasumbua kila wakati. Sukari ya shilingi 40 siku moja. 40. Yaani boma yangu inamezanga shilingi 500 kila siku, 500 kila siku, 500 kila siku. Na walikuwa nasema ati tusome na bidii. Sasa ningekuwa unajua mimi ndio gavana sasa. Unaona? Kuchokoza watu kwa darasa. Anyway, wacha ningoje mkubwa. By the way, nimeambiwa ati huyo madam anaweza kuwa amejifungua. Naomba hiyo good news yake. Akiwa amejifungua si itakuwa furaha kwa hii boma jamani. Ndio makofia watatambua. Tunataka huyu mama azae kwa hii boma. Alete watoto kwa hii boma. Hii watoto wengine hao tutafikiria venye. Hadi inatakana wahame tu watoke kwa hii boma. Na sijamaliza kazi yangu. Ni nani huyo? Wakati niko na stress hivi sitaki hata watu kunisumbua sumbua kwa. Who is that? Can you explain yourself? Asubuhi tu na mapema watu washaanza ku
Nataka muende mpate chakula kwanza. Hebu mtafute anti kule kwa jikoni kwanza kidogo. Hebu muende mpate lunch. Hii ni kama ni njaa. Naona kama mko na njaa. Eh? Muende mtafute lunch huko mpewe. Sawa sawa. Oh, magumu leo. Kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa. Mbona Stacy anauliza mama, hawa wanauliza mama? Ni muda mrefu. Kuna kitu, kuna mtu ameanza kuchochea watoto mahali hapa. Ama ni hao wafanyikazi naandika? Hapana, wanaanza kuharibu. Hii haiko sawa. Haiwezekani. Up to the risk. Tony,
Yes, madam.
njoo kidogo. Kuwa mwepesi. Oh, unaendelea na kazi.
Ndio madam.
Ya Tony, nataka nauliza, wakati umekuwa na watoto leo, ulikuwa unazungumza nini nao?
Yes, madam.
Wamekuuliza about what?
Madam, mimi sijakuwa na watoto leo.
Mimi nimekuwa tu kazi yangu mahali uliniachia nifagie nyumba ya ng'ombe. Nimekuja nimemaliza kuosha gari, hata bado sijamaliza, ndo namalizia.
Hamjazungumza nao?
Bado sijaongea nao, hata sijakutana nao leo. Yeah.
Hey.
Yeah.
Na wale wenzako mnafanya nao kazi hamjaweza kujadili chochote?
Ah, sasa madam, mimi sijazoeana.
Si kitu mbaya, about tu watoto vile wako hapa.
Hapana. Watoto hao madam, mimi nilikuwa nao the other day lakini leo sijakuja.
Yeah, on that day mliongea nini?
Ah, si nile tucheza tu mpira kidogo nao. Wakanipigia pigia tu story tu yao.
Story ipi hiyo sasa?
Story yenye walikuwa wananipigia.
Si mi nilikwambia watoto mi nataka wa keep busy. Mlikuwa mnapiga story gani hiyo?
Ah, madam ni ile walikuwa wananiuliza tu, ni ile tu mambo na shule kidogo, alafu unajua mimi nakuanga kama mwalimu wao hesabu.
Hey, habari yako mrembo?
Uko poa?
Ni muda mrefu sikuoni.
Unioni?
Yeah.
Ah, mimi ndo huyu sasa.
By the way, my name is Macho. Ya, naona umetoka kule, uniambie, nataka uniambie umetoka wapi, nini ilikutoa hapa ndani na kupitia wapi, kwa sababu sikuona ukitoka.
Penye natoka, yenye ilinitoa hapa ndani haikuhusu.
Unatoka wapi? We, msichana. Unajua hii ni mara ya sijui ya ngapi huko ukinichipuchipu hiyo.
Utanifanya.
Wewe hata uonangi venye watu wananiongeleshanga kwa heshima hapa ndani, wakina Machoka, wakina Makofia wale, wakina Matula wale, Matuli, hata kama na mwenyewe wananiongelesha kwa heshima. We, who do you think you are, eh?
Watchman tu mimi ni watchman tu ati mimi ni kuheshimu.
Tango te. We, usiniite mimi watchman. Nasikia? Mimi sio watchman.
Na si ukweli tu wewe ni watchman.
Mimi ni gate manager. Gate manager.
Ati manager.
Watchman kwani mimi niko na macho? Hebu kwanza songa nyuma. Sitaki mkubwa aone uko hapa.
Ah, toka mimi nipite.
Ngoja kwanza niko na maswali nataka nikuulize.
Maswali gani?
Nikuulize, unajua usifikirie na kukatia by the way. Nasikia?
Hata mtu kaa wewe, mtu kaa wewe, unaweza nikatia mimi?
Eh? Mimi saa hii wacha nikwambie. Mambo ya wasichana nimekataa kwa sababu saa hii nimepata a woman to love. Msichana anaitwa Rukia.
Haina shida, hata mimi sina haja na wewe.
Nimepata msichana anaitwa Rukia.
So?
Sasa nikikuongelesha usifikirie nataka kukatia.
Oh, so kama uko na msichana anaitwa Rukia, utanipitisha nipite.
Najua wasichana wa siku hizi, wasichana wa siku hizi mkiona kijana ako handsome venye mimi niko hivi. Eh? Mnafikiria
Handsome na iwe usiote. Oi, toka mimi nipite.
hiyo uso, unajua niko I'm brown inside.
Inside.
Eh,
Ati brown.
mimi ni brown by the way. Ni ile tu mashida zinafanya nakuwa na makala chafu chafu.
Sasa mashida ndo zilikuleta hapa kumbe, eh?
Anyway, wachana na hiyo. Nimetaka nikuuliza by the way. Mna relate aje na governor?
Na governor. Si lazima ujue. Wewe jua chenye kilikuleta hapa.
Na huyu msichana uko na madharau. Yaani akili yako hii iko na mambo machafu sana.
Hivyo sasa.
Yaani unaongea tu vitu yaani unajisikiza kweli ukiongea wewe? Eh?
Ah, sasa nijisikiza aje?
Unajua naweza nikakataza kuingiza kwa na hakuna mahali pa utanipeleka ujue.
Lazima tu nitaingia.
Ati lazima utafanya nini?
Lazima nitaingia.
Sawa, ngoja basi.
Ati ningoje toka nipite.
Ngoja uone kama utaingia.
Toka ama basi nitakutema watakufukuza kazi.
Hakuna mahali unaenda wewe.
Unajua mtu unachezea wewe kweli?
Unajua kuna madharau sana wewe.
Hiyo madharau yangu sasa itafanya utolewa hapa ndani.
Ati wewe utafanya wanitoe hapa.
Utoke. Mimi nitafanya utolewa hapa.
Haya, enda ufanye wanitoe.
Okay, ni sawa.
Wewe unajua miaka nimekaa kwa hii gate wewe kweli wewe.
Miaka ndo nini?
Eh?
Watatafuta mwingine atakuja kukaa. Kwani iko nini?
I have the experience here,
Ah, hiyo yako utapeleka huko.
my daughter. Eh? Niko na experience hapo kwa gate wewe.
Your daughter hata hujafikisha mtoto miaka 2 peke yake.
Wacha kunichipu. Enda kama umenyamaza na unasikia ni kama umemeza microphone wewe.
Utanifanya? Si ndo sasa?
Enda, sitaki hata kusikia story yako.
Nimeenda.
Watoto wa siku hizi wako na majibu. Yaani ukiangalia katoto kenyewe ni kama second born wangu, lakini yani ananiangalia kwa macho. Ananichipu chipu mimi. Yeye hajajua machokani kusema nini. I will deal with you perpendicularly or ruthlessly.
Mzee alikuwa na ofisi huko. Haikosekani kwamba kuna uwezekano ameingilia kwa hizi vita vyenye viko Russia na Ukraine ama nini? Kwa sababu alikuanga na ofisi, nasikianga oh, naenda Ukraine, naenda Russia. Kuna uwezekano mzee alisafiri bila kutuambia na hizi vita vimemmeza ama nini?
Aha, kwa ufahamu wangu sidhani kama angekuwa huko, maana yeye anajua kwa sasa yuko katika lingo la siasa, anagombea ugavana. Kikubwa hapa yeye angekuwa katika ground anatafuta hii kura yake. So what I'm thinking about ni kuwa maybe my brother, this governor called Fred, labda amejua anaenda kuanguka.
Yes, my brother.
Ameorganize kikundi kimeteka nyara mzee.
My brother, haya maneno yametusumbua. Hata kuna uwezekano polisi wameshindwa kutusaidia.
Haya maneno yamenipelekea mpaka hata mimi sina amani kukaa kwa hii boma. Sina amani kabisa. Yaani nikikuja, yaani naona it's better nikae tu mbali na boma in that nisikumbuke mzee. But nataraji mzee tutampata tu. Yaani tukue tu na subira, tutamkuta.
My brother, umekuwa nje, mimi ndio niko kwa hii compound, naweza kuambia tumeng'ang'ana kutafuta mzee. Mzee hapatikani, hayuko hata Kenya hii. Mzee hapatikani.
Mimi nadhani yuko tu Kenya. Yuko tu Kenya hii.
No.
We. Hebu rudi, rudi, rudi huko.
What is wrong with you?
Rudi huko, nimesema rudi huko. We mama, wewe unanijua mimi kweli wewe?
Sirudi.
Rebecca, yaani hata wewe kwako unaingianga tu bila kupisha wote. Eh?
Sinilipisha, hukusikia.
Unajua Rebecca, nimekusikia sana tu wewe ni mshamba sana. Yaani vitu hata unafanya hapa ndani ushamba ushamba tu. Wewe kwanza nyumbani kwenu ni wapi?
Ukiniona mimi nakaa usha. Ukinicheki vizuri nakaa usha.
Rebecca, unajua tuko hapa kwa kilasi ya kujibishana. Najaribu kukusaidia. Hebu kwanza toka nje kwanza nikuonyeshe venye.
Na umekula nini?
Toka nje nikuonyeshe venye unaingianga kwa gate. Unapisha kwanza.
Acha nikuheshimu tu dakika moja.
Na upishe mlango. Pisha kwanza, naenda kufunza kukaa town, unaelewa kwa governor. Haya pisha sasa. Alafu unaongoja kwanza wakufungulie. Hebu hivyo sasa, hebu ni kwanza nikuulize kwanza Rebecca. Najua ndio unakaa hapa kwa jikoni. Kwa huku kwa nyumba. Umesikia huyu mama amejifungua, sijui amejifungua mtoto msichana ama hujapata habari, ni msichana ama mvulana?
Mimi najua tu ni mvulana.
Unajuaje? Kwani wewe ni mkaa?
Eh, si najua.
Unajua waganga ndio. Wewe unaonekana wewe unafanya kazi na huyu mama mwingine mchawi.
Ah, mimi aliniambia atazaa mvulana.
Jua. Ah.
Mwenyewe, eh.
By the way, sitakuwa mzuri by the way mama akijifungua.
Eh. Akisema tu atazaa kijana.
Huyu mama amepitia taabu. Nikikuja mara ya kwanza, huyu mama alikuwa na stress. Mpaka hivi mwanamke mwingine alikuwa anamcheka tu, oh, hashiki mimba, sijui afanye nini.
Kani.
Akawa mdharau kabisa. Lakini nilipoona mama ameanza kubeba mzigo, nikasema basi.
Hukuona tukitakasa hiyo mzigo.
Mungu amejibu maombi.
Mimi tulitakasa hiyo mzigo tukasema huyu mtoto awe mvulana.
Nitakasa namna gani? Kwani wewe unakuanga pasi?
Tulitakasa kwa uwezo wa Mungu, si ndio?
Ah.
Kwani kutakasa pia ni kazi.
Na hivi tuko yote unafanyanga sasa kanisa yako inakaa aje?
Ah, si inakaa tu poa. Si wanaangalia Mungu anaona kilicho ndani mwako, haoni mwili.
Hiyo kanisa ni sarakasi. Haya, enda nini umebeba hapo? Kwanza nenda nikakue vitu umebeba hapo.
Ah, hakuna kitu sitaki ukakue vitu sana. Sasa unakakua kakua ni siwehi chunga kazi yako hapo kwa gate.
Enda na make sure machoka amekula kwa wakati. Sitaki this round, sitaki kukaa njaa.
Haya. Goodbye, lakini utaki uwache, utawacha.
Mimi na wewe nani ako na udaku?
Ai, kwanza wewe umezidi kwa hiyo keti.
Mwanamke umbea.
Utajipanga.
Na kwanza wewe nimesikia fununu fununu kama utafutwa kazi wewe. Very soon.
Mimi hakuna siku.
Very soon wewe unaenda kufutwa hapa.
Maana hakuna siku.
Juu ya ushamba yako.
Mimi niko.
Ni nani tena? Kwani leo, yaani leo kuna biashara hapa ama nini? Kwani hamtaki machoka relax? Kila wakati kwa gate. Nani ananijibu huyu? Na wewe tosha.
Yes.
Ni biashara gani unafanya huku nje? Yaani kila wakati unatoka, unaingia, unatoka, unaingia, unatoka. Kwani wewe ndio gavana kwa hivyo?
Ah, mimi sio gavana.
Eh?
Nilikuwa nimetoka tu kidogo, ingawaje sikuomba ruhusa. Tafadhali, sikuomba ruhusa.
Sasa kiburi yako.
Sasa nilitoka
Leo unaenda kula kiburi. Unajua makofia yako hapa ndani. Na unajua ameingia hapa ndani saa hii.
tafadhali.
Hakuna cha tafadhali hapo.
Hata mkubwa asijue hiyo. Kwa sababu wewe ni mkubwa wetu bwana kwa ground.
Sawa, nichote kitu hapa. Nichote kitu hapa.
Utapata.
Ama nikushitake saa hii.
Utapata.
Utanitumia pesa ngapi?
Hata 300.
Aish.
300 sitakuwa imefunika hiyo maneno yote.
Rudi penye umekuwa hadi 300. Eh?
Sasa nirudi bwana. Sasa itakuwaje?
Wewe fanya hivi.
Unataka mimi nimwage unga?
Na nikutusaidiane, unajua mapro ni kusaidiana, unaona?
Yes.
Nidunga hapo sawa moja. Yaani elfu, unajua wewe ni mshamba hata hujui sawa ni kusema nini.
Yes.
1000. Alafu tuunde hii maneno. Hawatakukasia.
Basi nitakuwekea kusema.
Haya, pita haraka. Kuzunguka zunguka, kusurura surura, kusurura surura. Eh? Huyu mzee sijui ama anauza bangi. Huyu mzee ako na mashughuli shughuli huku nje. Ndio maana nataka kuanza kumchungulia chungulia. Kidogo amesneak kidogo. Siku ya niani kusiji kufanya namna gani? Ati mawe yote huwa inaanguka, inavunjika vunjika, inakuwa kokoto.
Ona tu yuko Kenya hii.
My brother.
Oh!
Oh, my brother. Kuna nini inaendelea? Ama kuna siri huyu ndugu yangu anajua lakini hataki kusema. Hati oh.
Hey, Tosha.
Yes.
Vipi?
Poa poa.
Hey, ya masiku bana.
Nzuri sana.
Nimekumiss.
Hata mimi nimekumisi sana.
Sasa nimeleta huku madam wako kweli?
Madamu hayuko lakini karibu anaingia.
Hajatoka hospitali.
Yako anaingia leo.
Nimeambiwa madam amepata mtoto mvulana.
Sina habari kama amejifungua, na kama amejifungua ni vizuri. Kwa ili huyo mama atoke kwa stress yenye amekuwa nayo.
Enyewe.
Na wewe habari umetoa
Tosha, umesahau ni Kenya. Niko na connection bana. Yep.
kupitia kwa nini?
Unapo kwa governor?
Yes.
Kutoka jikoni, wapi? Hakuna kitu inaweza nipita.
Na si kuanga na habari.
Haya, uko nayo sasa. Wacha niende.
Yes.
Nasikia kwa bafu huko kuna kitu ili sijui aliweka makaratasi ama sijui ni vitu gani aliweka huko. Wacha nishughulike.
Okay.
Sasa ndio kazi ilinileta huko.
Sawa chonjo.
Mr. Masanduku. Mr. Masanduku.
Huyu Masanduku ni nani? Calm down, my brother, my brother.
Masanduku. Sasa nimeelewa. Sikujua una unyama kama huu. Sikujua unaweza tenda hili.
Huyu Masanduku ni nani? Masanduku huyu ni nani? Eh? My brother, huyu Masanduku.
Umeutesa moyo wangu.
Calm down. Ni kama una siri na mzee.
Masanduku.
Masanduku.
Sana. Masanduku amefanya nini?
Masanduku.
Tuambie.
Hii ni sasa hii ni habari mpya.
Tuambie baba, nini mbaya? Masanduku amefanya nini?
Masanduku. Kama ni gari ungesema.
Yaani huyu anamaanisha nini?
Kama kuna siri.
Kama ni nyumba atakununuliwa ungesema.
Wewe baba, ungesema tu ni nini mbaya, nini inakusumbua?
Masanduku.
Masanduku ni nani? Masanduku ni nani?
There is something going on here. Kuna kitu inaendelea hapa kwa siri hapa hapa. Masanduku ni nani, my brother?
Oh, Masanduku.
So tuambie.
Ona. Hebu tulie tuambie. Da.
Tulia tu, tulia tu, tulia tu tuambie.
My brother.
Pole.
Oh, moyo wangu.
Pole, pole, pole.
Yaani
Pole, ah.
my brother, katika ziara zako za huku nje umekutana na nini?
Lakini
Masanduku amefanya nini? Si tuambie.
Masanduku.
wewe sema, sema tu ni nini mbaya. Sema tu. Sema tu baba.
Masanduku.
Masanduku ni nani?
Ai, mom.
Sema sanduku, Masanduku huyu ni nani?
Mom.
Amefanya nini? Hmm? Ama yeye ndiye alikuwa na baba yako?
Masanduku, why? Mbona hivi?
Sasa tutafanya nini?
Masanduku amefanya nini my brother?
Ah, wewe si utuambie ni nini tutafanya baba, si useme.
Masanduku amefanya nini? Na huyu Masanduku ni nani?
Eh? Masanduku ndio nani? Tuambie tu. Hmm?
Ai my brother, hebu tulia alafu tuambie, tulia utuambie Masanduku ni nani?
Tuambie tu.
Masanduku. Long time.
San. San, sema. Tulia. Unajua wewe unalia peke yako.
If politics make you this guy.
Tuelezee Masanduku ni nani na amefanya nini?
Na amefanya nini Masanduku?
Masanduku. Masanduku.
Amefanya nini Masanduku? Hmm? Amefanya nini Masanduku baba?
My brother, my brother.
Amtamu.
Kazi, shida ni nini?
Anaeleza tu Masanduku, Masanduku. Hatujui Masanduku ni nani na amefanya nini.
Jana. Pole pole pole.
Hebu tulia, tulia.
Amka, amka, amka.
Pole pole pole.
Tulia, tulia.
Ay, Masanduku.
Tulia tulia tulia. Tulia.
Kaa, kaa, kaa.
Ah, brother. Ay, Masanduku.
Masanduku ni nani na amefanya nini my brother?
Hata hii inanishinda sasa.
Amesema tu Masanduku, Masanduku, Masanduku.
Mimi imenishinda, imenishinda.
Na nyinyi tokeni hapa, endeni huko.
Imenishinda. Kama usemi jamani, sasa sisi tutakusaidia aje?
Endeni kwa kazi yenu huko. Hebu nini kwa kazi huko?
Eh? Huyu Masanduku ni nani?
My brother, Masanduku ni nani?
Ha.
Eh? Masanduku ni nani? Eh? Amefanya nini? Umemsave kwa simu yako? Uko na namba yake hapa? Eh? Sasa tutateguaje hiki kitendawili?
Mimi hata sasa imenishinda.
Tutajua Masanduku ni nani na amefanya nini? Eh? Amefanya nini? Eh? Huyu my brother ni kama ako na idea kuhusu mzee.
Tuambie.
Niliwaambia kuna siri mahali.
Ama umwache tu atulie atasema basi.
Sana tuambie.
Angesema tu Masanduku ni mtu fulani ameshika mzee anataka milioni ngapi tupeleke. My brother, my brother, my brother. Please, please. Wewe nitokeni hapo kwenye duka my brother, my brother, my brother.
Oi, sasa hii nayo.
By the way, auntie, before nisahau.
Eh. Mm.
Guess what?
Ehe.
Hey, Auntie Tuli amejifungua.
Wewe kwenda. Hiyo ndio good news.
Si ndio?
Tunaongea mambo ya maana hapa na unasema kujifungua.
Nakwambia tu amejifungua baby boy.
Baby boy?
Hey, hey.
Ati baby boy. Huyo ni mtoto mkale huyo.
Ukimuona, nakwambia ukimuona.
Ah, wewe kwenda huko. Usiniambie vitu ya upuzi kama hiyo.
Hey. Omwana inyanya.
Atatoa wapi?
Mweupe tu pe. Hey, nakwambia mweupe tu.
Huyo? Na umemwangalia vizuri.
Nimemwangalia tu vizuri.
Huyo ni Sindula. Wewe toka kwa hiyo maneno, sisi tunaongelea maneno hapa ya Zawadi vile analia anataka anatafuta sijui nani mara hata sijui analialia nini. Eh?
Si hata mimi nimefurahi tu auntie amejifungua.
Umefurahi vitu gani? Sisi tuko serious, mwanzaka analia hujamuona.
Wewe, cheni.
Ako wapi mtoto Zawadi? Ako wapi?
Mama, sitaki nikufiche. Kama Zawadi hatasema Masanduku ni nani, naenda kutandika yeye ndiye aseme.
Ako wapi nimekuuliza?
Naenda kutandika yeye ndiye aseme.
Utandike nini?
Yeah.
Wachana na wewe, pembeleza mtoto aongee vizuri. Huyo ni mtoto, kwani utamchapa na unaona hali yenye yako. Unajua ukimpeleka polepole ndiye atakwambia. Sasa ukimpeleka mbio unasema utaandika, utatandika.
Sikiza.
Hapo tunakosana.
Kuna upolepole gani ambao tutampeleka kuliko yenye tumepeleka hapa na hakusema?
Ah, ako na hasira.
Hiyo hasira naenda kuiondoa mpaka aseme.
Ah, hapana. Wachana na yeye.
Huyu mtoto anajua mzee ako wapi, anajua governor yuko wapi.
Wachana na Zawadi.
Ah, no.
Nimekwambia wachana na Zawadi.
Huyu anakula kiboko.
Ah ah.
Huyu anakula kiboko.
Ukimkusa
Woi, hii boma ya gavana kweli iko na maneno. Woi, nilikuja hapa nini?
Ati iko na maneno.
Nikusaidie na nini ndugu yangu?
Toka hapa!
Oh, we.
Yes. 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 Yes, here we go.
We. Ukiona hata wewe una habari.
Wewe unaweza kosaje habari?
Huyu. Wewe unaweza kuwa unajua huyu Masanduku anajaribu kutaja taja.
Unaweza kosaje habari?
Masanduku kama wanafanyanga na gavana huko.
Rebecca ameenda wapi? Huyu ndiye anakuanga mshanaa anaweza kuwa amejua.
Fulani.
Rebecca alienda wapi?
Tatuelewa.
Machoka.
Leo nimefukuzwa.
We, umefukuzwa?
Wa, nimefukuzwa na Zawadi nyumbani.
Nani amekufukuza? Zawadi ndiye anakufukuza.
Ai.
Na huyu ama huyu jamaa amechizi.
Sijui, amenisukuma karibu hata nianguke chini.
Unajua mimi nimeangalia huyu jamaa anaweza kuwa venye alikuwa ameenda kule, kuna dawa alipewa ni kichaa hiyo.
Mimi nimeona ako na mastimu ile moto nikatoroka.
Hiyo ni kichaa hiyo. Sidhani kama haiko sawa. Huyu jamaa alikuwa mpole, hata nimeshangaa leo.
Napenda kujibishana lakini leo
Huyu anahitaji tu maombi.
Ninyi mmeona venye
nimetoroka.
Maombi tu, maombi tu ndio itaweza hiyo.
ameona nguo kweli? Ameinua makofia hivi nikaona na macho. Niko na video hapa. Nimerekodi.
Machoka unaongea vitu unajua ama
Nakwambia.
Maombi ndio itaweza hii maneno.
unaongea.
Yaani yenye amenifanya
Maombi tu.
We.
nimeshangaa.
Sioni kitu kingine.
Huyu jamaa.
Maombi ndio inasaidiana kila kitu.
Machoka.
Hii ni maajabu ya Musa.
Rebecca amefukuzwa leo.
Nimefukuzwa leo.
Mpaka mtu anafurahi.
Na wewe unavaa tu hivi. Na kama hata wacha kufukuza vizuri, ningekuwa mimi.
Wewe ndio unachangia.
Ulikuwa umeenda mshini.
Ningekubeba tu wapenda wapenda.
Unachangia.
Sasa ulikuwa unavaa hivi. Unajua alikuwa amejipeleka huko amejifanya fanya kama anapeleka maji. Wewe ungepigwa wewe. Wewe ndio tu upigwe wewe.
Ni mbaya roho.
Yaani wakati watu wako serious na unaleta jokes jokes. Wewe unaona venye huko hiyo nyumba iko na serious leo.
Lakini unajua nipi Rebecca alikuwa na kweli.
Atapoa.
Alikuwa anafaa, ulimpata akifanya.
Sijui niliona tu anakuja anaanza kukaa vitu yenye mimi natengeneza. Na akanisukuma huko, sijui akachukua kisu ama alifanya.
Huyu jamaa anaweza kuwa huyu amelewa.
Sasa na ushaimwona akienda jikoni kweli?
Nani leo wangu kweli?
Zawadi amelewa.
Huwa leo.
Listen me my people. Wacha niwaambie.
Huwa leo.
Unaona?
Yes.
Mimi unajua venye aliingia hapa ndani. Alikuwa amefurahi sana. Unajua mtu akifurahi sana tena inaonyesha ni kama mtu kuna kitu. Nikasense kitu. Nilipo sense kitu, nikawa nimekaa pale kwa geti.
Yes.
Nikiwa nimekaa pale kwa geti, Makofia akatokea na wakakutana.
Yes.
Wakaanza kuongelea sijui nini. Yaani nilikuwa naona tu pere, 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 pere. Kidogo.
Sasa wanavurugana.
Sema za watu kutoka mbio. Ndio huyo.
Machoka.
Yes.
Za watu kutoka mbio. Hapo ndio nilikuja nikajua kumbe Makofia pia ako na mbio. Usione mtu kwa mateka marefu.
Eh?
Makofia akafuata mbio.
Ndio.
Machoka tu mmoja huyo.
Eh?
Makofia alifuata mbio.
Na hiyo urefu yote.
Haya.
Na huyu refu yake yote.
Machoka mimi nami nipake nyuma kweli. Si mimi pia nikafuata. Kufuata tukakutana pale kwa jikoni wenye tumekutana. Ndio tumeona maneno.
Mimi nimetoroka.
Lakini leo
Nangoja kuona.
Imekuwa tu ni vita vita.
hii mama ya gavana nakwambia hatuhitaji kuona movie.
Wewe unangojea uone.
Yaani unakaa chini
Imekuwa tu vita vizuri.
Kila siku.
anasema sit down, relax and enjoy. Na tunajionea movie inaolewa.
Unajua ndio maana mimi nakujanga tu kukaa huko kila siku. Yaani vituko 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 kila siku.
Yeah.
Na mimi unaniambia ati mimi naleta msheno kwa vituko.
Yeah. Hata waisi wachana.
Si hiyo ni kucheka tu sasa hata hospitali.
Hata waisi. Hata waisi wachana hizo maneno.
Yes.
Hiyo tumemaliza. Hiyo ni kawaida. Hata hiyo sio mgeni. Mliona hiyo yenye ilikuwa ya hawa mama wawili. Mama mjamzito na mwingine wanapigana. Na by the way, talking of ujauzito. Nimeambiwa tu baadaye amejifungua. Wewe ndio mishene.
Nimefurahi.
Nimekwambia unaona msichana ameingia ndani huyu Wema huyu.
Hauna habari.
Kumbe Wema ndiye ametokea hospitali.
Anajua yeye maana siri. Mimi niko na siri nilikuwa nimejua. Yeye ameenda kusema kwa.
Ah.
Wewe maana siri.
Sasa anaitwa nani huyo mtoto? Now that umejua mpaka siri.
Sasa tutajua tu.
So, umesema una siri.
Ah.
Vijana wangu wa kazi, watu wangu wa kazi, kila mtu aingie ground. Wewe wako nini? Tosha, ingie ground. We, Umeunblock nini?
Si mimi mlinipata hapa. Mlinipata hapa.
Wewe kazi yako ni ya choo.
Wewe enda gate huko.
Wewe, oh sorry.
Uko sawa. Machoko uko sawa.
Chunga kazi yako bwana. Chunga kazi yako.
Enda kwa choo huko utengeneze.
Wewe enda gate. Mimi nimemaliza kazi yangu.
Enda utufungulie hiyo mapipe. In fact hiyo niliona hii kitu imejaa. Maji Maji haiendi.
Kwanza nilipata matawi. Haikosi kuwa ni wewe. Nilipata matawi huko kwa pipe.
Yaani wacha nikwambie. Usinichukuange hivyo nani? Mimi kwanza hata kwangu niko na choo ingine very expensive.
Anapenda watu wafutu.
Hata hiyo story nimekuacha.
Sijaona choo yote hapa kwa kama. Naenda uoshe choo.
Shinda hapo. Shinda hapo.
Na wewe naona unakaa hapo unafanya nini?
Hata wacha tumuache hapa. Hata wewe ni mtu wa kukaa na mtu kweli.
Enda upike chakula.
Enda kwa kiti pia.
Leo niko na stress mingi sana, sitaki hata kuongea na watu hapa.
Kwanza leo chakula hukuli. Unapenda kukurukuta.
Stress is there always and anyway, pia mimi wacha niende kwa keti. Naona hii maneno venye niko kwa hii boma. Mtu kukosa kazi hapa ni 1 plus 1.